Jeshi la Polisi Tanzania limemuaga rasmi aliyekuwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro Machi 10 mwaka 2023 baada ya kustaafu utumishi ndani ya Jeshi la Polisi kwa mujibu wa sheria mwezi Machi mwaka 2023, ambapo baada ya kuagwa Sirro amewashukuru na kumshukuru Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi kwa ujumla, na amesema ameambiwa atakabidhiwa zawadi ya gari. Sherehe za kumwaga IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro zimefanyika katika Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam DPA kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam kwa gwaride maalum la kumwaga, ikiwa ni utaratibu wa Jeshi la Polisi kuaga kwa gwaride maalum viongozi wa polisi waliofikia cheo cha kamishna na polisi Inspector General wa polisi. Polisi imesema IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro amelitumikia Jeshi la Polisi kwa miaka 30 tangu tarehe 19 Februari mwaka 1993 alipojiunga rasmi hadi kustaafu mwezi Machi mwaka 2023, na ni mkuu wa Jeshi la Polisi wa 10 nchini kuliongoza Jeshi la Polisi tangu uhuru, na aliongoza kuanzia tarehe 28 Mei mwaka 2017 hadi tarehe 20 Julai mwaka 2022 na kupata mafanikio makubwa kwenye mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu, ikiwemo kukomesha vitendo vya mauaji yaliyokuwa yakitokea wilayani Kibiti na maeneo mengine pamoja na kupunguza uhalifu hapa nchini. Wakuu wa Jeshi la Polisi waliotangulia ni IGP mstaafu Eliwaga Shaidi ambaye ni IGP wa kwanza tangu uhuru aliongoza dhidi ya polisi Tanzania kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1970. Na mjane wa baba ya taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mama Maria Nyerere, amewasili katika kiwanja cha ndege cha Mwanza na kupokelewa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima pamoja na Amina Makilagi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Mama Maria yupo jijini Mwanza kwa ziara yake binafsi. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye mjane wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mama Maria Nyerere, amewasili katika kiwanja cha ndege cha Mwanza na amepokelewa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima pamoja na Amina Makilagi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana. IGP mstaafu Balozi Simon Sirro baada ya kuagwa rasmi na Jeshi la Polisi jijini Dar es Salaam amesimulia tukio ambalo hatolisahau akiwa kazini, ambalo alisema ni la askari polisi kupigwa risasi na majambazi baada ya kuishambuliwa kwa risasi gari la polisi katika kijiji cha Ucheme, kata Mjawa, wilayani Kibiti, mkoa wa Pwani. Sirro amesema tuliwapata wahusika, bahati mbaya na wao walishatangulia mbele ya haki. Hii ni tukio ambalo sitolisahau. Ukienda ukakuta askari 9 wote wamepigwa risasi wamelala, sio jambo dogo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye IGP mstaafu Balozi Simon Sirro baada ya kuagwa rasmi na Jeshi la Polisi Dar es Salaam amesimulia tukio ambalo hatolisahau maishani mwake ikiwa kazini, ambalo amesema ni askari polisi 9 kupigwa risasi na majambazi baada ya kushambuliwa gari la polisi katika kijiji cha Uchembe, kata ya Mjawa, wilayani Kibiti, mkoani Pwani. Mhubiri mwenye utata nchini Kenya ametakiwa kufika polisi kwa mahojiano huku serikali ikibaka. Hatimaye mhubiri mwenye utata nchini Kenya ametakiwa kufika polisi kwa mahojiano huku serikali ikikabiliana na kile alichokiita makanisa yote utata na viongozi wa kidini wenye msimamo mkali. Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Ye. Hatimaye mhubiri mwenye utata nchini Kenya ametakiwa kufika polisi kwa mahojiano huku serikali ikikabiliana na kile kinachoita makanisa yenye utata na viongozi wa kidini wenye msimamo mkali. Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren, kiongozi wa dhehebu la New Jerusalem, aliitwa siku ya Jumanne ili kuhojiwa kuhusu mafundisho yake ya kidini yanayotiliwa shaka na serikali. Ameongeza waumini wa kanisa lake kuamini kuwa yeye ni Yesu. Anatarajiwa kufika mbele ya polisi katika kaunti ya Magharibi ya Bungoma siku ya Jumatano.
Mhubiri huyo hata hivyo alisema hajafanya chochote kibaya kinachomfanya akamatwe, akiongeza kuwa anaeneza Injili pekee. Vyombo vya habari vya ndani viliripoti habari hiyo. Haya yanajiri huku wachunguzi wakifukua miili 21 zaidi katika kaunti ya Kilifi, pwani ya Kenya, na kufanya jumla waliofariki kufikia katika mauaji ya Shakahola kufikia 133. Mchungaji Paul Mackenzie, kiongozi wa kanisa la Good News International lenye makao yake makuu mjini Kilifi, anasubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwasihi wafuasi wake kufunga hadi kufa ili waende mbinguni. Mamia ya wengine walioripotiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Rais wa Kenya William Ruto ameunda tume ya uchunguzi kuchunguza vifo vya Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Polisi katika jimbo jirani kwake siku ya Jumatano waliokoa watu 200 wakiwemo watoto 50 kutoka msituni katika kisa kinachoshukiwa utekaji nyara wa kidini. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mhubiri mwenye utata nchini Kenya ametakiwa kufika polisi kwa mahojiano, huku serikali ikikabiliana na kile inachokiita makanisa yenye utata na viongozi wa dini wenye msimamo mkali.